Mchezo wa kikapu kwa wanaume kati ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya makao makuu ya Jeshi Ngome umemalizika hapa, wakati kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa wakiibuka na ushindi mnono wa vikapu 57 dhidi ya 47 katika mashindano haya ya mkuu wa majeshi Cdf Cup 2024. Ninaye mgeni rasmi wa mchezo huu atazungumzia mashindano kwa ujumla yalikuwaje msimu huu.
Mimi naitwa Meja Jenerali Mbaraka MKEREMY, natoka makao makuu ya jeshi. Nilikuwa mgeni rasmi leo kwenye mashindano fainali ya kwanza kati ya wanawake wa JKT, kamandi ya JKT na kamandi ya makao makuu ya jeshi pamoja na mchezo huu. Lakini naweza nikasema ya kwamba basketball bahati nzuri huwa haichezwi ndani, inachezwa hadharani. Mpira umekuwa mzuri, mchezo umeonyeshwa wa viwango vinavyotakiwa vya kimataifa. Na hii inadhihirisha ya kwamba michezo hii asili yake ni jeshini, na hii imetuonyesha wazi ya kwamba wanajeshi ndio wanatakiwa na ndio wenye uwezo wa kuweza kucheza. Mchezo ulikuwa mzuri, pamoja na kwamba wameshinda JKT, lakini kweli mpira umekuwa wa maana na umeweza kuonekana. Na objective hayo mashindano, kama nilivyowaambia wachezaji mara ya kwanza, si swala la nani ameshinda, swala sisi tulitaka tuone kiwango cha mpira, na kwa kweli tumekiona. Nashukuru sana.
Pengine mashindano ya mkuu wa majeshi Cdf Cup 2024 kwa mwaka huu umeonaje kwa ujumla?
Ndio maana nasema niwashukuru sana Azam na ninyi watu wa habari. Mashindano haya yanaonekana dunia nzima. Sasa hivi kila mmoja yupo kwenye sebule yake akiangalia mashindano haya. Mashindano yamefana sana, na namshukuru sana mkuu wa majeshi kwa kuyarudisha haya mashindano, kwa sababu ni sehemu pekee ambapo wanajeshi sasa wanaweza kuonyeshana skills walizonazo.
Pengine tutarajie awamu ijayo mashindano hayo kuwa yamefana zaidi ya msimu huu.
Nachosema sio awamu ijayo, ni mwakani, na mashindano sisi yanaanza mapema, na ujue ya kwamba mashindano haya yanaanzia kwenye ngazi ya kombania, yanakuja kwenye ngazi ya vikosi, yanakuja kwenye ngazi ya komandi. Kwa hiyo baada ya hapa tu mwezi unaokuja, mwezi wa 10, yanaanza kwenye kombania kule chini, na nadhani mwakani yatapana zaidi.
Una lolote la kuzungumzia kwa wanamichezo kwa ujumla?
Sio wanajeshi tu, michezo zamani tulikuwa tunasema ni furaha. Michezo inajenga afya. Sasa hizi michezo ni ajira. Wachezaji wengi ambao wanacheza hapa wamepata ajira kwa sababu ya michezo. Tudumishe michezo, tujenge afya, tuwe timamu.
Asante sana na hongera kwa mashindano mazuri mwaka huu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Huyo alikuwa ni mgeni rasmi wa mchezo wa leo kati ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya makao makuu ya Jeshi Ngome, mchezo ambao ulikuwa ni fainali umemalizika na kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa wakiibuka na ushindi mnono wa vikapu 57 dhidi ya 47. Ninaye kocha wa timu ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, nitazungumza naye na yeye ataelezea namna mchezo ulivyokuwa kwa ujumla. Hongera kwa mchezo na hongera kwa matokeo mazuri.
Asante, asante, asante sana. Nashukuru. Mchezo sisi mara nyingi mchezo wetu tunakuwa sana migumu kwa sababu timu ambazo mbili zinafahamiana sana. Kama unavyojua baadhi ya wachezaji wengi ambao hii timu pinzani wamepita pale JKT wakiwa na service, kwa hiyo tumewafundisha, tunajuana sana udhaifu na huo imara. Ndio maana mechi zetu zinakuwa sana ngumu kwa sababu timu zote tunafahamiana. Sisi wote mara nyingi tuko pamoja. Hata jioni ndio kufanya mazoezi, sometimes ndio kufanya mazoezi, kwa ni timu ambazo zinafahamiana sana. Ugumu wa mechi kwanza ndio unakuja hapo.
Tumeona kota ya mwisho wachezaji walichangamka sana, pengine siri ilikuwa ni nini?
Ile hamu ya kutaka kushinda game na vile kocha anakupa maelekezo kwamba muda umebaki wakati huu, mimi ndio tunakaribia kutimiza lile lengo letu. Kwa hiyo na wao walikuwa akili yao ipo hapo. Kwa hiyo ndio maana unaona walikuwa na hali kubwa sana kuweza kufanya vitu uwanjani, kufanya vitu kwa ufanisi mkubwa uwanjani.
Wewe pengine kama kocha ulitegemea kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo?
Nilitegemea kuibuka na ushindi, lakini najua mechi lazima iwe ngumu. Sisi hatujawahi kuwa na mechi rahisi. Na sio kama moja kwa moja kwamba naenda kushinda, hapana. Umeona mwenye mechi zote, umeona mara mbili tumecheza. Unaona ugumu wa mechi. Kushinda inatokea tu ni matokeo, nani ambaye ameshinda kwenye hizo mbinu na maarifa. Lakini ni game ambayo kwa kiasi kikubwa unajua tuna confidence ya kushinda kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunashinda sisi. Ndio maana tulikuwa na confidence ya kushinda. Lakini tumekutana na challenge, tumeweza kushinda game, nashukuru Mungu.
Jeshi la Kujenga Taifa wamewatuma na wamewapa dhamana ya kushiriki katika mashindano hayo, pengine una neno lolote la kuzungumza?
Eneo la mashabiki wa JKT waendelee kufurahi sababu hii ni dabi. Kushinda dabi ni kitu ambacho almost mwaka mzima utakuwa unafurahi. Kwa hiyo waendelee kufurahi, tuendelee kusherehekea.
Asante na hongera kwa ushindi mzuri.
Asante.
Ninaye nahodha wa timu ya kikapu kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa, nitazungumza naye. Hongera kwa mchezo mzuri, lakini pia hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo kama ulivyoonekana, mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Mchezo ni mgumu sana, lakini kwa kufuata maelekezo ya walimu, nidhamu na Kujituma ndio kumetupa ushindi katika mchezo wa leo.
Tulishuhudia upinzani mkubwa kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya jeshi Ngome. Upinzani huu na nyinyi mliutegemea?
Tulitegemea kabisa. Mwanzo tulipocheza game ya kwanza tulishinda, lakini ilikuwa ngumu vile vile, lakini ubora wa wachezaji wao, majina ya wachezaji wao ni makubwa sana na walimu wao pia ni wazuri, ndio wamepelekea kuonyesha ushindani toka mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo.
Huu ushindi wa leo mliutegemea au ilitokea kama bahati mbaya tu?
Hapana, mshindi tulitegemea. Kila mtu anapo approach game anategemea ushindi, na sisi kama ilivyo ada tuliahidi ushindi na tumeuleta ushindi.
Asante na hongera kwa ushindi mzuri.
Asante sana.
Lakini pia ninaye kocha wa timu ya mpira wa kikapu kwa wanaume katika timu ya makao makuu ya jeshi Ngome, atazungumzia mchezo kwa ujumla. Kocha, hongera kwa mchezo, lakini pia pole kwa matokeo.
Nashukuru sana.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo actually ulikuwa mgumu kwa sababu ni timu mbili ambazo miaka nenda miaka rudi ni wapinzani wa jadi. Kwa hiyo dabi haijalishi kwamba nani mbovu nani mzuri, kama unavyoona kwa wenzetu wa soka huko wanapokutana dabi lazima mechi iwe ngumu kidogo kama mlivyoona.
Haya matokeo uliyategemea au yametokea tu bahati mbaya?
Actually tunapokuja kushindana hamna mtu anayetegemea kufungwa. Kwenye basket cha kwanza huwa tunataka ushindi kwa sababu kwetu sisi hamna draw. Kwa hiyo inapotokea game situation na makosa ya wachezaji hapa na pale, timing ikikosekana kidogo ndio timu moja lazima itashinda, nyingine itapoteza.
Ndo tumehitimisha fainali ya mpira wa kikapu kwa wanaume kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya jeshi Ngome. Pengine una neno lolote la kuzungumza katika mashindano hayo kwa ujumla?
Mashindano yalikuwa mazuri na tunategemea yataendelea kuwa mazuri. Ushindani utaendelea kuwepo. Hivyo watu wakae tayari tu, wakisikia CDF Cup waje kutazama.
Asante na pole kwa matokeo.
Nashukuru sana.
Hongera kwa mchezo mzuri, lakini pia pole kwa matokeo.
Nashukuru, ndo sehemu ya mchezo.
Mchezo umekuwa mgumu sana, lakini mwisho wa siku fainali mmefungwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Haya matokeo mliyatarajia?
Actually kwanza unapokuwa mchezaji, unapokuja kwenye game, cha kwanza lazima kwanza uwe na mentality ya kushinda. Matokeo yanayofuata baada ya game hiyo ni matokeo baada ya game, lakini kwa kuja tulikuja na mentality ya kuja kucheza, kushinda na kupambana. Kwa matokeo haya tunashukuru kwa kile ambacho tumeweza kupata na tulipofikia.
Pengine tuseme wapinzani wenu Jeshi la Kujenga Taifa walikuwa ni bora zaidi kuliko nyinyi?
Ubora wao wameweza kuonyesha ndani ya dakika zote hizi nne, na wao wameweza kuibuka na ushindi. Kwa yale machache ambayo wameweza kuelekezwa na makochi wao na viongozi wao wameweza kuyafanyia. Sisi kwa vile vidogo ambavyo tumeonyesha mapungufu ndio ambao wametupiga hiyo lead ya pointi 5.
Fainali imetamatika leo, Jeshi la Kujenga Taifa wameibuka na ushindi. Wewe kama kapteni wa timu ya Ngome, ni lipi ulilonalo kwa mashabiki wako pengine na kamandi ya makao makuu ya jeshi kwa ujumla?
Kwanza kikubwa tutapenda kuishukuru kamandi yangu ya DFHQ kwa hadi hapa tulipofikia hatua hii si ndogo. Kwa mashabiki napenda kuwapa wasituchoke, maana this time around tutakiwa tu na wasajili wa watu 10, lakini tumeweza kucheza down kwa watu 8. Inamaanisha kuna watu wawili walikuwa off. Kwa hiyo next time tuta work out, tutawaonyesha kile ambacho wana expect kutoka kwetu. Wasituchoke, waendelee kuwa na sisi. Kama tunaweza kufika finali, basi inamaanisha hata hizo games zingine huko mbeleni tutaweza kufanya kitu.
Mtazamaji, ni sherehe, ni ndelemo kwa kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa baada ya kushinda mchezo fainali katika mchezo wa kikapu kwa wanaume kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya jeshi Ngome. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante na kwaheri.